Kalonzo Musyoka mimi nilimwambia na nitamwambia tena, Kalonzo usidanganywe na Wakamba wa Changamwe. Kalonzo usidanganywe na Wakamba wa Changamwe, kwanza uje umalize kila kitu chaitwa kindu nichove.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Tatu Mwangi. Mimi ni mkazi wa Changamwe, ni mzaliwa wa Mombasa Kisiwani. Nilikuja Changamwe 1966, ndio niliguria Changamwe. Na Changamwe nimekaa, wabunge wote wa Changamwe nikawaona, wakapita wakaenda. Lakini sisi tuona maajabu ya kwamba magavana wanasema kwamba serikali haiwapatii pesa ambazo ni haki ya wao kuzitumia kufanyia kazi kwa kila upande wao. Kwa nini tangu tuanze ugavana mpaka leo serikali hizo pesa wanapeleka wapi? Na serikali hizo pesa sio zao wao, hizo pesa huwa zinatoka nje kwa wale ambao wanaimiliki Kenya, Ulaya. Na hapa na kila Alhamisi akaunti huwa inapeleka pesa Ulaya. Na kwa nini ikitoka Ulaya ile pesa ikirudi kwa serikali inabaki kule? Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ambayo ni serikali ya Mkenya ijaribu kuona imewahifadhi ninino magavana ili waweze kutusaidia sisi wananchi, tusije tukaanza kuropoka mambo mengi tukisema kwamba magavana hawafanyi kazi. Na kweli kama magavana wanapewa pesa, serikali itujibu kama wao wanawapatia magavana pesa za kutengeneza ninino nchi hino ama pahali wanapogavania. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Kitu ambacho kinanikasirisha kidogo katika bunge hili, naona bunge hili linamiliki Kalonzo Musyoka, likifanya kampeni za Kalonzo Musyoka, na kampeni bado haijafika. Kalonzo Musyoka mimi nilimwambia na nitamwambia tena, Kalonzo usidanganywe na Wakamba wa Changamwe. Kalonzo usidanganywe na Wakamba wa Changamwe, kwanza uje umalize kila kitu chaitwa kindu nichove. Jambo la pili, Bwana Kalonzo, na kuomba wacha kusema we huna pesa. Ruto alipata pesa wapi? Alipewa pesa na Gachagua. Na wewe nawe wale ulionao huko katika mstari wako ambao waandamana nao, waambie wakupe pesa na ufungue pochi ling'are kila upande, kila sehemu. Ndio kampeni ya Changamwe lokazania Kalonzo Musyoka, ye Kalonzo Musyoka iwe itanawiri. Pata kina mama. Sisi kina mama tuna kura, sisi kina mama tuna morali. Wanaume chao ni mdomo tu, hawana lolote.
Okay, Honorable Speaker, Honorable Members na Mheshimiwa Speaker, asante kwa muda huu umenipatia. Alafu nashukuru kwa leo kidogo Mheshimiwa Speaker, sikuamini kama naweza nakupatia hongera kwa kucontrol bunge kushinda hata senior president wa bunge. Umecontrol bunge in order. Big up sana. So Mheshimiwa Speaker, kitu ya kwanza nataka kukashifu hawa jamaa wanakuja hapa, hao waheshimiwa wanakuja hapa kucondemn ugatuzi. Mheshimiwa Spika, mwanzo kabla sijaenda mbali, hii ugatuzi kwanza, Mheshimiwa Spika, ndio imefanya sasa tuko hapa hivi tunaongea mambo kuhusu taifa letu la Kenya. Wakati kulikuwa kuna ugatuzi, tulikuwa tuwezi kujumuika kama Wakenya hapa na kuongelea shida za taifa letu na mazuri ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, pia nikija kwa hapo kwa ugatuzi. Hiyo hiyo ugatuzi sasa hivi, Mheshimiwa Spika, tunaona vijana wameshika makamera, wanaingia mtandaoni, government kama imekosea mahali wana tweet, wana condemn na government inabidi jirekebishe. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, alikuwa anakusema hivi. Wakati wa uongozi the second president Moi, Mzee Moi, Kuna vitu Mheshimiwa Spika ulikuwa huwezi fanya Mheshimiwa Spika. Tena hivi kwa media ulikuwa huwezi kukashifu serikali Mheshimiwa Spika. Ulikuwa huwezi condemn president, the commander in chief Mheshimiwa Spika. Na hata bila kwenda mbali Mheshimiwa Spika, katika sisi ma generation ya hii generation ya Gen Z, vitu vingine tunashuhudia kwa nchi jirani hapa Mheshimiwa Spika, venye hakuna ugatuzi na venye uongozi wao iko na venye uongozi wetu iko Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kupitia ugatuzi ndio vijana walijikusanya wakakondem serikali, wakasema hawa maminista wenye wako hapa ni maminista ambao ni wafisadi na wajali maslahi ya wananchi, watolewe. Na Mheshimiwa Spika, rais akatusikiza kama vijana. Wakati wa Moi, Mheshimiwa Spika, ulikuwa huwezi kuingilia mambo ya serikali kuu kama raia wa kawaida. Mheshimiwa Spika, kupitia ugatuzi hii,
Summarize, Mheshimiwa, you have 1 minute now. I've just had you 1 minute.
kupitia ugatuzi Mheshimiwa Spika, juzi tumeona Mheshimiwa Gavana amepeana nini ya driving kwa vijana wenye wana leseni wapate leseni Mheshimiwa Spika. I need your attention Mheshimiwa Spika.
Malizia. Malizia, Mheshimiwa.
Kupitia ugatuzi Mheshimiwa Spika, leo hii tukiwa na changamoto zetu kama watu wa Changamwe, tunajua ofisi ya gavana penye iko Mheshimiwa Spika. Wakati ilikuwa kuna ugatuzi Mheshimiwa Spika, mbunge mmoja alikuwa anarun kuanzia Jomvu mpaka Changamwe.
Ishapita.
Anaweza jua shida za Changamwe na yeye mwenyewe anaishi Jomvu.
Hata kama ashaandikisha kitambo.
Ilikuwa ni ngumu Mheshimiwa Spika. Lakini kupitia ugatuzi hata wabunge waligawanyiwa.
Alafu stress iko na ID. Stress iko na ID.
Wachangamwe wakakuwa Wachangamwe wa Omar Mwinyi na Wajomvu wakakuwa Honorable Badi kule Mheshimiwa Spika. Kupitia ugatuzi Mheshimiwa Spika, hata ma MCAs waliongezwa numbers.
Polisi wamenitumia ile abstract yangu imetoka.
Ilikuwa ni MCA mmoja ana run almost Changamwe nzima pamoja na nini.
You have 30 seconds, Mheshimiwa.
Kupitia ugatuzi Mheshimiwa Spika, ma MCA wakagawanyiwa partitions sehemu ndogo ndogo ambayo wanaweza icontrol Mheshimiwa Spika. Wakati ilikuwa kuna ugatuzi Mheshimiwa Spika, hata kabro ulikuwa uwezo na kabro mtaani.
Matatu ya Kiamboni imechukua.
Lakini kupitia ugatuzi Mheshimiwa Spika, kabro zinajengwa mtaani. Na ukiona area yako hakuna kabro, unajua ofisi ya governor ya mbunge wako penye iko, na unajua ofisi ya MCA pia penye iko.
Lakini kamera ni nzuri bwana. Lakini pia inanisumbua.
Unaweza demand Mheshimiwa Spika.
Thank you, Mheshimiwa. Your time is up.
Kupitia
Your time is up, Mheshimiwa, please.
Ningependa kujitambulisha katika bunge hili.
Yes.
Mimi naitwa William Mchingo Witi, natoka Jomvu. Mheshimiwa Bwana Spika, umefanya vizuri sana kunipatia nafasi ili nichangie mada ya leo. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru marehemu Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa nchi hii, na vile vile nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuleta ugatuzi katika nchi yetu. Hiyo ni 2010. Mimi natoka kwa jamii ambao walikaa upinzani tangu 1960s. Ikatokea kwamba siasa mbaya, maisha mbaya. Yaani kama unapinga Moi, hakuna nduru inatoka juu, ufanye nini? Ulete chini upate maendeleo. Wabunge walikuwa wakipiga Moi magoti chini ndio wapate pesa ya kununulia wanawake leso. Sherehe tunasema alikuwa kwenye hiyo kazi hapa. Huyu babake huyu gavana wenu alikuwa ni wanawake wakienda pale ni leso na mtele. Lakini saa hii pesa ingawa inachelewa, lakini pesa inatiririka kutoka juu hadi chini kwa ajili ya maendeleo. Makampuni zinajengwa. Ukienda Meru utakuta kama wajenga kampuni ya maziwa, sauri ya ugatuzi. Ukienda Siaya kuna kampuni ya kutengeneza juisi ya maembe, sauri ya ugatuzi. Kwa hivyo mi naona ugatuzi umeleta maendeleo Kenya. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa. Nafikiria Mheshimiwa ameweza kuleta kwa ufupi, lakini